Tuweze kujua kwanza nini kilichokufanya umepotea ukuonekana kabisa mjini hapa, tunaona tu posti.
Ni kweli tumepotea mjini, ni sehemu ya utafutaji. Unajua mtafutaji hachoki.
Yep.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimeenda kutafuta, nilichokitafuta nimekipata.
Nini haswa ambacho ulikuwa unakitafuta?
Mimi nafikiri sote tunatafuta pesa, au sio bwana?
Right?
Kwa hiyo niliondoka mjini nikaenda kujipitia sehemu kutafuta pesa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kanimulikia tochi.
Right?
Yeah.
Bwana Kaoneka, kunatajwa kuwepo pambano kati yako na Golola, hii imekaje?
Ni kweli kwanza nishukuru uongozi wa Pafu Promotion kwa kuweza kunialika katika pambano hilo, na hata ujio wangu ikiwa na mkurugenzi wangu Bwana Mbasha hapa, tumekuja kwa ajili ya maongezi ya pambano hilo.
Unamuonaje sasa mpinzani?
Unajua mimi ni fundi wa saa mbovu. Hata kama ni fundi wa saa mbovu, nafikiri sasa amefika wafundi, lazima nitaitengeneza.
Unamaanisha nini unaposema saa mbovu?
Ndio nasema saa mbovu. Wewe unajua kitu kilichoharibika kinakuwa kijielewi.
Ndio.
Kwa hiyo ili kijielewe lazima kitengenezwe.
Ndio.
Kwa hiyo Golola amefika kwangu, nafikiri naenda kumtengeneza.
Manake ulimtengeneza Mandonga, sasa hivi utamtengeneza alomtengeneza Mandonga.
Yeah.
Umemwonaje lakini kwa maana ya ufundi wake katika upambanaji?
Kwa sababu mimi ni professional boxing. Nilichomsoma mimi labda amejaliwa nguvu, lakini akili ya boxing kama Kaoneka hana. Kwa unapozungumzia Kaoneka Tanzania, Kaoneka ni bondia mwenye akili ya nguvu. Mimi ngumi najua, kwa hiyo siwezi kupigwa na bondia design ile. Yeah.
Rekodi yake ya mapambano mawili, ushindi katika mapambano hayo tena kwa KO, inakupa joto hivi kwenye kuelekea pambano.
Yeye kapiga watu ana mapambano mawili kapiga watu. Mimi nishapigana na watu na mapambano 10, wote wamepiga KO. Hasa mapambano mawili hawezi kunisumbua. Yeah.
Nini unamwandalia sasa?
Mimi nasema nimemwandalia ngumi ya dhahabu. Ngumi ya dhahabu sasa hivi unajua gramu moja shilingi ngapi? Gramu moja karibia inakwenda kwenye 150,000, kwa hiyo ina thamani kubwa. Umeona baba? Kwa hiyo ndio maana nasema nimemwandalia ngumi ya dhahabu kwa sababu nimejichimbia kwenye mambo ya dhahabu. Kwa hiyo nimemwandalia ngumi ya dhahabu. Na mimi nasema nampiga vizuri tu. Yeah.
Kaoneka, Mandonga wakati ametoka katika lile pambano alisema bwana amekutana na jini, amekutana na mganga wa kienyeji. Haikutishi hiyo?
Hasa kama yeye kakutana na jini, mimi naishi nao migodini huko. Kwa hiyo kwangu sio kitu kikubwa sana. Kazi anayo. Yeah.
Okay, sawa.
Lakini pia kuna kauli nyingine alishawahi kuitamka Mwakinyo kupitia Twitter yake kwamba zaidi anastahili kukaa kwenye fedha ya Tanzania, picha yake ndio iwekwe pale. Vipi wakati unaiona hii kauli ulionaje?
Yeye kwa muonekano wake yeye mwenyewe ndo ameamua kuongea hivyo. Kwa hiyo siwezi kuingilia mambo ya Mwakinyo. Yeah.
Unadhani anastahili?
Ndio maana nikakwambia sitaki kuingilia mambo ya Mwakinyo.
Sawa. Labda swali tuliulize kwa management ambayo inakusimamia, jinsi gani mnafanya kazi, mikakati ya kazi ikoje? Labda kuna maandishi ambayo mnafanya kazi labda kwa mikataba au labda ni kwa ujamaa tu kupeana support?
Maybe labda nianze kusema kwanza, Shabani Kaoneka ni rafiki yangu, achana na mkurugenzi, mambo mengine ni rafiki yangu na ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi pamoja na wenzangu, mimi kwa sababu ni mfanyabiashara, tumeamua kumsupport, japokuwa tutapata au hatutopata, lakini sisi ni wapenzi wa ngumi, tumeamua kumsupport na nawakilisha wafanyabiashara wengi wa Chunya, Mbeya kwenye mambo ya madini, kwa sababu sisi ni wachimbaji na huyu mwenzetu ameshakuwa pia mchimbaji. Kwa hiyo tunamsupport, maandishi yapo na kila kitu kipo kisheria. Hayo naweza nikasema siwezi kuyaongelea sana.
Ndio, vipi kwa upande sasa wa mazoezi kuhakikisha bondia anaenda kutoa burudani ambayo watu wanaitarajia?
Huyu namwamini kwenye mazoezi, kwa siku anakimbia kilomita karibia 30. Na mbali na hapo tu tumeamua kumpa big time kwenye swala hilo. Kwa hiyo swala la muda, kila kitu apate ili aweze kumshinda Golola. Sisi furaha yetu sisi ni yeye aweze kumpiga yule jamaa, kwa sababu sasa haiwezekani Tanzania mabondia wote wanakuwa wanapigwa. Huyu ni bondia mkubwa, ataenda kumchapa vibaya.